Safi. Sasa nitaka kujulisha kwamba mimi leo sitarudi kwa sababu nipata safari. Ni safari ya kikazi. Inabidi niende kwa sababu ni lazima niende safari. Tarudi kesho kutwa. Wasiwasi wako ni nini? Halo? Halo? Halo?
Hello, sweetheart.
Halo. Umeamkaje mpenzi wangu?
Mwenzi naumwa.
Pole sana. Hakika nimemiss kukuona.
Nimekumiss pia.
Sasa leo nitakuja nyumbani kwako. Kwa sababu kesho sitapata nafasi kabisa.
Kweli unakuja?
Lazima nije kwa sababu bila kukuona nafsi yangu haiwezi kutulia kabisa.
Wow. Njoo. Afu nikuandalie chakula gani kizuri?
Chakula chochote utakachoniandalia nitakifurahia.
Basi sawa, nitakuandalia sato na sato mkubwa na wali.
Kweli. Nakupenda sana mpenzi.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Nakusubiria.
Sawa, baadaye mpenzi.
Karibu kaka.
Asante. Kulikoni? Mbona umenishtua?
Hakuna jipya. Kaka, mimi nimechoka. Kila siku ni afadhali ya jana. Nimeona tu bora niombe talaka yangu.
Kwa hiyo hili ndio swala lilofanya wewe na Chemi kwenda kazini nije kukusikiliza?
Unaliona hilo ni dogo kaka?
Sawa. Kiukweli swala lako hili ni gumu. Mimi ningeshauri uende kwanza ukazungumze na Mage, alafu kesho asubuhi mimi nitakuja tuweze kumjadili shemeji. Kiukweli hata mimi sijavutiwa kabisa na swala hili.
Uzito upo kwenye nini kaka? Uzito upo kwenye nini kwenye hili? Eh? Mimi ninachotaka ni talaka. Wewe usimame kama kaka, usimamie haki zangu basi. Mage ana nini? Kila siku namshirikisha mambo yangu, hana msaada wowote. Mimi nimechoka.
Okay. Nimekuelewa.
Na gari, kwani kama ni hatari?
Kwa nini?
Wewe mtu maarufu, afu watu wengi sana wanafahamu gari yako.
Okay, usijali. Nitamwagiza rafiki yangu Atu atakuja kuichukua. Then nikitaka kuondoka basi ataile. Mpenzi wangu,
Mbe.
kesho tutakuwa na safari ya kikazi. Safari hii itakuwa ni kwa ajili ya kampuni yetu, kwa ajili ya kupata tenda moja kubwa sana.
Wow.
Ambayo inaweza kaingizia kampuni pesa nyingi sana. Na kwa sababu kampuni hiyo inanitegemea mimi kwa ajili ya kuandaa hiyo program, kwa ajili hiyo inawezekana mambo yakawa mazuri pia upande wangu mimi. Na naamini kwamba kama mambo yatakuwa mazuri kwangu mimi, basi na kwako wewe mambo yatakuwa mazuri.
Mimi nakuombea kwa Mungu ufike salama na akusaidie uweze kufanikiwa, maana ukifanikiwa wewe, nafanikiwa mimi.
Okay, asante.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Tulale. Baby. Baby. Baby, simu yako inaita.
Ah. Naam bosi. Salama kabisa. Ndio, nitakuwa hapo baada ya dakika 15 hivi. Ya, nilipitia vizuri kabisa. Kila kitu kiko sawa. Okay, sawa, asante chief. Okay. Baby. Basi naomba kaniandalie chai ili ninywe niweze kuwahi ofisini.
Sawa baby.
Okay. Usisahau kunikumbusha simu, unajua nimeacha pale kitandani.
Usijali mpenzi wangu, nitakukumbusha. Nipo kwa ajili yako.
Asante.
Unakumbuka simu tu. Vitu muhimu hata ukumbuke.
Unajua simu rahisi sana kusahau, lakini begi na mafaili sio rahisi kwa sababu ni kitu ambacho kikubwa kinaonekana.
Nipo kwa ajili yako.
Asante.
Siwezi kusahau.
Asante. Lakini pia kitu muhimu sana ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu ni wewe, siwezi kusahau.
Asante. Nakupenda.
Nakupenda sana pia.
Karibuni. Asante. Shikamoo. Marhaba, hujambo? Shikamoo. Karibuni. Yupo ndani. Baby, Jessica wako nje.
Wako nje?
Mage. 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 Mdogo wangu. Kweli. Mdogo wangu. Kweli mimi wakufanywa hivi jamani. Mdogo wangu. Naomba nisaidie. Nisaidie. Nisaidie mdogo wangu, nisaidie. Si mdogo wangu, si mdogo wangu. Si ulisema utanisaidia.
Jessica.
Si ulisema utanisaidia, si ndio?
Jessica.
Nisaidie.
Mimi mwenyewe sijui.
Maana amesema tu mimi sio. Feti. Feti.
Mimi si dada yako, si ndio? Si ndio?
Feti. Feti.
Nataka nipeleke sehemu.
Feti. Hebu tulia Feti.
Nataka nipeleke sehemu.
Feti, tulia basi.
Nipeleke sehemu. Okay, ngoja nibadilishe nguo mara moja. Mage.
Feti.